Wanasema ukweli huo una tabia ya kujilipiza kisasi ukipuuzwa. Tuseme ukweli wakati wote, hata kama tunatetemeka. Nafahamu wakati mwingine kuna watu hasa viongozi ambao wako radhi kusema uongo ili kulinda maslahi yao. Na waombea kwa Mungu sana. Unapokuwa kiongozi, mojawapo ya vitu unavyo kwenye dhamana yako ni pamoja na kupoteza dhamana yako ikibidi, kama utahitaji kusimamia ukweli. Wa kweli inaweza kusaidia mkuu wetu wa nchi. Wa kweli, viongozi wa kweli hawayumbi katika ukweli, wanasema ukweli wakati wote. Wanasema hii ni nyeusi, ni hii ni nyeusi, hii ni nyeupe na hii ni nyeupe. Ukiyumba katika ukweli, hata mbingu unaweza na mashaka kama utaipata. Kuhusu habari ya wamachinga, tuwe very careful na hii issue, kwa sababu ukikurupuka tu na hii issue inakwenda vibaya, inakwenda vibaya. Lazima tu apply science kwenye jambo hili. Kwa nini watu wako barabarani? Kwa mfano, usiwahamishe mpaka wamekujibu kwa nini wako barabarani. Hapa nazungumzia uchambuzi wa wadau, stakeholders analysis. Kwa nini wako barabarani? Halafu waulize eti nikikutengenezea soko pahala fulani utakwenda au huendi? Atakupa sababu za kwenda, atakupa kwa maana ya zile nzuri na mbaya. Halafu wewe unatakiwa uwei, inawezekana kumpeleka kule sasa kwa mazingira ya sasa hivi. Nitakupa mfano. Ulaya, mimi pata bahati, namshukuru Mungu, nimezurura ulimwengu wote huu, na ndio maana sasa hivi nataka kubaki hapa hapa Tanzania. Soko linaweza kuwa kilomita 80 kutoka hapa mlipo, lakini hapa tulipo hakuna sehemu yoyote kuna soko, na utapanda treni ya mwendo kasi itakao kukimbiza kwa dakika 15 umefika kule sokoni. Kwa dakika 15 umefika sokoni kilomita 80, unashuka kwanza, umepata kutembea kwenye treni lao lile zuri, ambao na mimi namshukuru Mungu sasa tunajenga standard gauge railway na iko mbio sana inakwenda. Haya mambo tunayosikiaga huko ng'ambo tukienda tumeyaona, sasa yatakuwa hapa Tanzania. Sasa umekimbia kilomita 80 kwa dakika 15, umefika, umeshop, umemaliza, umetembea tembea kidogo, umenyoosha na miguu, unapanda tena treni unarudi. Kwa ndani ya dakika 30 hadi 40 umetembea kule, umesafiri kurudi, na sasa unaenda nyumbani kwako kupika na vitu kama hivyo. Lakini sasa je, is it possible also here? Je, hili soko tunataka kufanya hivi, wadau wake ni wepi? Kwa sababu unaweza ukajenga soko pahala, halafu wafanyabiashara wote wanaishi mahali tofauti tofauti, na kufika hapo sokoni usafiri hakuna, hata ruti ya daladala haipo, na kama ipo kuna daladala zilizozidi 10 katika soko ambalo unatarajia waweke watu 10,000. So realistically speaking, kwa uhalisia unaona kabisa hili linaenda kufeli. Kwenye hii elimu ya problem analysis yo unaweza kuona kabisa hii solution tunaweka linaenda kufeli, na ni jukumu la wataalamu wetu na hasa sisi viongozi tusimamie kuhakikisha ya kwamba tunawekeza kwenye mbinu hizi za kisayansi kupima hili tunaenda kufanya lina tija au halina tija, kwa sababu ukikurupuka tu, siapii mie huwa siapii, linaenda kufeli. Yaani unaweza kuorodhesha mambo kibao Afrika hapa tumekurupuana na yote yamefeli. Kwa nitaka kufafanua na uchambuzi wa tatizo, mchakato wake huwa kwa mtindo huo. Miradi mingi inafeli kwa sababu inaandikwa ofisini, wanaandika watu ofisini proposal, proposal na proposal, hiyo andiko la mradi wanapeleka, watu hawakushirikishwa. Limradi linakuja watu wanalikataa. Unasema sisi tujengewe soko hapa. Sisi shida yetu haikuwa soko, sisi hapa shida yetu ilikuwa stendi. Unakuja hapa tujengea stendi. Na kama hapa shida haikuwa stendi, hapa shida ilikuwa soko. Unakuja unajenga hospitali hapa, anakwambia hapa hakuna mtu wa kumtibu kwa sababu wanaokaa hapa ni wafugaji wanahama hama. Utajenga hospitali hakuna atakayekuja. Hapo ulitakiwa labda ulete hospitali inayohama, kliniki. Kwa hiyo vitu vyote ni lazima tushirikishe watu kwa maana hiyo.